Yake ili iswihi awe kachunga masharti matano. Sasa ni mambo Waislamu hawajui, hajui kabisa, lakini moja moja ielezwe, moja moja. Leo nikukuelezeni kuhusu nia. Nia nilieleza hapa, nia nilieleza hapa. Kwenye kunuia kwako lazima unuie mambo haya. Nia yako ikusanye vitu vingapi? Ukikusanya mengi, kusanya, si ndio uhodari bwana, si ndio ufundi tu. Lakini vile vya lazima kwenye kunuia ni hivi. La kwanza linaitwa niyatul fi'li. Semeni niyatul fi'li, ni nia ya kutenda, na nia ya kutenda ni ile neno uswali, sawa? La kwanza ni neno uswali. La pili linaitwa niyatul fardhia. Niyatul fardhia, semeni niyatul fardhia, ni nia ya uwajibu. Kama unaswali swala ya faradhi, lazima kwenye kunuia useme fardha. Baada ya neno uswali lifuate neno fardha. Hii inaitwa niyatul fardhia, lazima. Na la mwisho at-ta'yin. Semeni at-ta'yin, kwa sababu faradhi ziko nyingi. Faradhi kuna alfajiri, kuna dhuhuri, faradhi kuna alasiri, kuna nadhiri, au sio? Lazima hiyo faradhi unaohitaji swali uhitaje. Kama sasa hivi tumeswali magharibi hapa, sio? Ni kusema hivi, usalli fardha almaghribi. Allahu akbar. Haya matatu ukitimiza, umetimiza nia kwa uchache na swala yako sawa. Mangapi? Sasa kuna mtu yeye anadhani kunuia ni marefu kweli, anapambana sana uswali. Mwingine anaanza na waitu, mwingine anaanza na waitu, na waitu uswali fardha salati almaghribi thalatha rakaati mustaqbila alqibla adaan maamuma, hivyo yani anuia. Hatumkatazi, si ndio ufundi? Kafahamu sana jamani, naeleza mimi hata kuogelea baharini, si kila mtu ana kiwango chake. Ukifika baharini unaangalia mimi naweza mpaka wapi. Kwa hiyo utaogelea pale unapopaweza, au sio? Usiwafuate mafundi kwenye mkondo, utakuwa kugumu. Ukiwafuata jamaa wanaelekea huko na wanafaidi hawa, na mimi niende, urudi. Wewe ogelea hapa kwa ufukweni hapa basi, au sio? Ya lazima kwenye kunuia ni mambo haya matatu tu. La kwanza ni kusemaje? Hata siwasikii. La kwanza kusema vipi? La pili, la tatu ni kuitaja swala yenyewe, kuibainisha. Ukiwa kwenye nia yako utaingiza na hayo marefu, ujue tu si ubaya, lakini sio lazima. Lazima ni haya matatu tu, uswali fardha kadha. Kuna kitu kinaitwa alidhafatu ila Allah taala, ile neno lillahi taala, au sio? Lillahi taala pia sio lazima. Ukishasema uswali, sema uswali fardha dhuhuri lillahi taala. Hii lillahi taala nzuri mno, lakini sio lazima kwenye nia. Habari ya adaa na qadha, adaan, sema adaa, sema qadha, sawa. Usiposema basi. Kwa nini? Qadha na adaa maana yake al-adau wal qadha bi maana wahid. Aliyesema qadha kasema neno lile lile, alosema ada kasema kile kile. Waarabu husema adaitu daina, adaitu nimelipa deni, hiyo ni ada. Mara husema qadaitu daina, nimelipa deni, nayo ni qadha. Umeongea neno moja tu. Sasa ukipenda usema qadha, ada, sema tu, ila ujue si lazima. Na kuna ataabudu bidhikri adadi rakaat, kuna mpango wa kutaja hesabu ya rakaa. Swali mwingine mpaka nyingine lazima anaacha, anataja rakaa tu. Unafahamu? Alfajiri usalli rak'atayn, Allahu akbar, yani kataja idadi ya rakaa, kaacha ya lazima, kachukua sio kwa lazima. Kutaja rakaa idadi yake sio lazima. Kama hii magharibi thalatha rakaati sio lazima, isha arba rakaati sio lazima. Lazima ni matatu kwenye nia: usalli fardha almaghribi, usalli fardha al-isha, usalli fardha asubhi. Asubuhi ina majina matatu, inaitwa subhi, inaitwa fajr, inaitwa ghadati. Sema usalli fardha al-ghadati, umeeleweka? Haya, usalli fardha al-juma, umeeleweka, sio? Ndio lazima. Na.
Namuona kuna mtu ana mpango wa kuniuliza hapa, karibu afungue mdomo. Je, kusema maamuma maamuman, je vipi? Kusema imama na maamuma ni lazima kwenye swala ambayo haitoswihi ila kwa jamaa. Dhikru al-imam au al-maamumi wajib fi salawati allati tushra'u fiha jamaa, kwenye zile swala ambazo haziswihi ya kuswali mtu peke yake, lazima iwe jamaa. Swala ambayo lazima iwe jamaa ndio iswihi, neno maamuma na imama ni lazima. Tunafahamiana? Kama swala ya Ijumaa, Ijumaa swali mtu peke yake nyumbani inaswihi. Mimi mwanafunzi nisaidieni tu, kwa nini mnanifanyia hivi? Ijumaa mtu mmoja inaswihi, mimi sijui, mnisaidie nyinyi. Yaani unamwambia na mkeo, bwana tuswali Ijumaa mke wangu, mimi nitatoa hotuba, wewe utasikiliza. Wewe na mkeo tu mnamaliza Ijumaa. Inaswihi mambo hayo? Basi mnisaidie, mimi sikusoma, nimesoma nyie. Swala ambazo hazitoswihi ila kwa jamaa, hizo neno imama na maamuma sio hiari, lazima. Lakini kwenye swala zote ambazo hata ukaswali peke yako itaswihi, neno imama, neno maamuma si lazima, kwa sababu hata usiposema imama, si ndio uko huku mbele, ushatangulia mbele usema imama, kwani anakaa mbele huku nani? Muuza mkahawa. Umeshasema huku mbele, umetangulia, ndio ushasema imama. Nimekujibu eh? Hii ni nguzo ya kwanza, msana wangu leo ni huo. Nguzo ya kwanza ni kunuia, au sio? Ukitangulia ile ya kwanza kusimama, maana kusimama usemi kitu, sio? Nguzo ya kwanza ni kusimama tu kwa mwenye uwezo. Ya pili ni kunuia, na kunuia vipi? Hebu tunuieni magharibi sote. Semeni usalli fardha al-maghrib, Allahu akbar. Usichanganye ile Allahu akbar ukasema nayo dunia. Ile ni nguzo nyingine. Allahu akbar ni nguzo nyingine, inaitwa takbiratu al-ihram. Hiyo tutazungumza hiyo. Hiyo ina maneno yake, ina masharti matano. Mimi natamani watu wote wasali vizuri, hakuna kuvuruga vuruga ibada, kwa sababu mtaulizwa siku ya Kiyama, kwa nini mlivuruga ibada, na majibu yenu mliotayarisha siyajui. Mmoja alisema hivi, Sheikh bwana, mimi naenda tu hivyo, Mungu mwenyewe si atajua huko, na Mungu mimi najua hana nongwa, Mungu ana nongwa za namna yote. Mimi nimekwenda mpaka msikitini, nimetawadha, nimesimama, basi mimi anichukie, kuna watu hata kuja kwenyewe msikitini hawajaji. Sasa si mimi nina nafuu. Yeye kaamua kujihukumia hivyo, amejipendelea angalau kiasi hicho. Kwanza sio kusema Mungu atajua, makosa. Mungu anajua mpaka saa hizi, sio baadaye. Mungu atajua tena saa hizi hajui, sio? Saa hizi anajua kama wewe unavuruga ibada yake hivi sasa anajua. Unasema atajua baadaye tena. Na sisi tunajua kwamba hapa ibada inavurugwa. Muislamu mwanadamu anatazamwa na macho matatu. Tafadhali, ukiishi ujue unatizamwa na macho matatu. La kwanza ni la Mungu. Mungu anakutazama muda wote, hata hapa tunaangaliwa, hata hapa tunatazamwa na Mola wetu. Jicho la pili ni la Bwana Mtume Muhammad, ndio mwenye umma huu. Sisi ni umma wake, anatuona. Jicho la tatu ni la wanadamu wenye imani. Qur'ani imesema wakulimalu fasayara